Upelelezi kutoka kituo cha polisi cha King'ero kumzuilia kwa siku 14 mwanamke mmoja anayeshukiwa kuendeleza biashara ya ngono na watoto kwenye kituo cha kulea watoto katika eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, kinyume na sheria ya filamu na uhalifu wa ngono humu nchini. Mshukiwa huyo anayefahamika kama Teresia Wambui Kihagi alifikishwa mbele ya hakimu wa mahakama ya Kikuyu Lilian Kwamboka. Mahakama imefahamishwa kuwa kituo hicho kina watoto 10 wakati ya miaka 2 na miaka 5. Mshukiwa alinusuriwa na maafisa wa polisi kutoka kwa umati uliotaka kumwadhibu kwa kitendo hicho mnamo tarehe 30 mwezi wa Septemba. Video zilizopatikana kwenye simu ya mshukiwa zilionyesha alikuwa akiwaingiza watoto katika ngono kwa kuwashika kwenye sehemu zao za siri. Video hizo zitapelekwa kwenye maabara ya DCI kwa uchunguzi zaidi. Kesi hiyo itatajwa mnamo tarehe 17 mwezi huu wa Oktoba.
Part will not be having any objection to the application.
Your Honor, the respondents operated a daycare facility named Apple Daycare at Wangige Market, which has been running for 3 years. She was operating with an average of 10 minors aged between 2 and 5.
I have also taken into account the nature of the alleged offense and the circumstances therein. I do find the application merited. The same is hereby allowed. I will, however, grant 14 days, and should there be need for an extension, then the applicant shall be at liberty to move the court appropriately. We can have the matter mentioned on the 17th of October to confirm the progress of the investigation.
Polisi mjini